Harakati za Bongo.
Mtazamaji wa Harakati za Bongo kupitia HZB Sports, karibu katika ukurasa wa michezo ambapo katika wiki hii tumekuandalia vitu vingi sana, huku ikiwa tu nikukumbushe, wiki iliyopita ilipigwa michezo kadha wa kadha, ikiwemo mchezo kati ya Mtibwa Sugar na Yanga Africans, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Jamhuri, lakini katika uwanja wa Mkwakwani ulipigwa mchezo kati ya Coastal Union kutoka Tanga na Wekundu wa Msimbazi Simba, huku Azam FC nao waliweza kushuka dimbani baada ya kucheza na Mbeya City kule jijini Mbeya. Na mara tu baada ya michezo hiyo, kama tunavyojua, kuna vitu ambavyo vinaweza kutokea, vitu baadhi kadha wa kadha, lakini pia kumbukwe Yanga ilicheza na Kagera Sugar katika dimba la CCM Kirumba. Sasa mara baada ya michezo hiyo TFF ikaweza kukaa, shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF, na kupitia bodi ya ligi, lakini pia kamati ya masaa 72 waliweza kukaa pia kwa umoja na kuweza kuifanya klabu ya Yanga kuitoza faini ya shilingi milioni 300,000 kutokana na timu yake kuingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi katika mechi hiyo iliyofanyika Aprili 4, 2019 katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mjini Mtwara. Hilo ni kosa la nne msimu huu kwa timu ya Yanga kuingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi, na adhabu yake imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 14 kifungu cha 49 ya Ligi Kuu toleo la 2018 kuhusu taratibu za michezo. Jina langu naitwa Mani Ndimbo, golikipa bonge zaidi Tanzania nzima, na kuletea mengi zaidi ambayo imeweza kutokea viwanjani, huku timu nyingi sana zikiwa zimepigwa faini kutokana na kile ambacho wamekifanya ambacho si sahihi katika soka letu la Tanzania. Mchezaji Paul Peter wa Azam FC amefungiwa mechi tatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 baada ya kutolewa nje kwa kadi nyekundu kwa kosa la kumpiga ngumi mchezaji wa Mbeya City FC katika mechi hiyo iliyochezwa Aprili 14, 2019 kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Adhabu hiyo ni uzingativu wa kanuni ya 38 kifungu cha 9 ya Ligi Kuu toleo la 2018 kuhusu udhibiti kwa wachezaji, ikiwa mchezaji huyo wa Azam FC. Lakini pia kwa upande wa Yanga, mchezaji Kelvin Patrick Yondani amefungiwa mechi tatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 baada ya kutolewa nje kwa kadi nyekundu kwa kosa la kumpiga ngumi mchezaji wa Kagera Sugar katika mechi hiyo iliyochezwa Aprili 11, 2019 kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Adhabu hiyo ni uzingativu wa kanuni 38 kifungu cha 9 ya Ligi Kuu toleo la 2018 kuhusu udhibiti kwa wachezaji wa Ligi Kuu soka Tanzania bara. Tukitoka hapo tunaenda kule Chamazi ambapo mchezaji Agrey Morris wa Azam FC amefungiwa mechi tatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 baada ya kutolewa nje kwa kadi nyekundu kwa kosa la kumpiga ngumi mchezaji wa Mbao FC katika mechi hiyo ya Aprili 7, 2019 iliyochezwa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Adhabu hiyo ni uzingativu wa kanuni 38 kifungu cha 9 ya Ligi Kuu toleo la 2018 kuhusu udhibiti wa wachezaji. Ukija kuangalia beki wa Azam FC tegemeo Agrey Morris Ambrose pamoja na Kevin Patrick Yondani wote watakosa mchezo utakaopigwa tarehe 29 ya mwezi wa 4 2019 kati ya klabu ya Yanga pamoja na Azam FC, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Uwanja wa Taifa. Hilo ni pengo kwa upande wote wa timu zote mbili. Lakini tukipaa mpaka kule Lindi ambapo Namungo FC imepewa ushindi wa pointi 3 na mabao matatu baada ya Friends Rangers FC kugomea mchezo huo uliofanyika Aprili 13, 2019 kwenye uwanja wa Majaliwa ulioko Ruangwa mkoani Lindi, baada ya mchezo huo kuvunjwa na mwamuzi kutokana na timu ya Friends Rangers kutoka uwanjani. Namungo FC ilikuwa ikiongoza kwa mabao 2-0 na mchezo huo kuweza kuamuru kwamba wapewe pointi 3 au alama 3 muhimu. Klabu ya Ndanda FC imetozwa faini ya shilingi milioni 1.5 kwa kosa hilo hilo. Hilo kosa ni la kwanza msimu huu kwa timu ya Ndanda FC kuingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi. Adhabu dhidi ya Ndanda pia ni kwa mujibu wa kanuni ya 14 kifungu cha 49 ya Ligi Kuu toleo 2018 kuhusu taratibu za mchezo. Kwa upande wa Yanga bado mambo ni magumu kwa kutozwa faini, ambapo klabu hiyo pia ya Yanga imetozwa faini ya shilingi 500,000 kutokana na mashabiki wake kuwarushia chupa za maji waamuzi wakati wakirejea vyumbani baada ya mechi hiyo kumalizika. Adhabu hiyo imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 43 kifungu cha kwanza ya Ligi Kuu soka Tanzania bara toleo la 2018 kuhusu udhibiti wa klabu Tanzania. Sasa ukija kuangalia kwa upande wa Yanga na Ndanda FC, wote wamepitia mlango tofauti. Alafu mechi iliisha kwa sare ya goli 1-1.
Sasa unakuja kuangalia walipitia milango tofauti ili iweje, walikuwa wanataka sare au walikuwa wanataka matokeo kila mtu, lakini mambo yamekuwa vibaya kwa upande wao. Hizo ni faini ambazo zimepigwa klabu tofauti, ikiwa klabu ya Yanga, klabu ya Azam FC, lakini pia Ndanda FC, huku Namungo FC wakiweza kupewa alama tatu muhimu dhidi ya Friends Rangers, ambapo mpaka kipindi cha kwanza walikuwa wanaongoza goli 2-0, lakini baada ya hapo Friends Rangers wakaweza kutoka nje na mwamuzi akaweza sasa kuamuru kwamba wapate alama tatu muhimu. Alifuata sheria kama inavyosema baada ya timu hiyo sasa kutoka uwanjani, na huku Namungo FC alikuwa akiongoza goli 2-0. Mimi jina langu naitwa Mani Ndimbo, golikipa bonge zaidi Tanzania nzima. Nimekuletea update hizo za michezo kutoka viwanja tofauti, huku ikiwa leo Simba anashuka dimbani na Alliance School katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Mara baada ya mchezo uliopita aliweza kupoteza kwa magoli 2-1 dhidi ya Kagera Sugar. Jina langu naitwa Mani Ndimbo, tutakujuza update nyingine zote za michezo kupitia Harakati za Bongo. Usisahau kusubscribe YouTube channel Harakati za Bongo.
Harakati za Bongo.
Yo.